Athabitishe na mwingize katika pepo. Nakumbuka sauti yake alikuwa anasoma, anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, anasema inna a'tainaka al-kauthar. Sasa ukosee uone habari zake, lazima uchukue sauti ile ile ya Sheikh Zubeir. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kwa hiyo ninyi mko taadhibu, lakini mimi nasoma Muuminu. Na baada ya Muuminu nikaenda Ghazali, alhamdulillah. Basi ninyi wote inshallah nimetambua heshima zenu. Mimi nisitawilishe maneno kwa sababu Mheshimiwa Kadhi kazungumza mambo yote, lakini kwa sababu nimeambiwa niseme na lazimika tu kusema, lakini sitaki kutumia dakika nyingi. Naomba nitumie dakika 10. Dakika 10 kama mtaniridhia, au nipunguze ziwe 5. 10, Kadhi ameniridhia 10. Mimi nianze kwa kusema, nianzie nyuma kidogo, nisiingie kwenye ndoa, nianze na hili lilonileta. Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu amhifadhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na serikali yake yote na watendaji wake wote. Ametuheshimisha sana katika nchi hii sisi Waislamu kukubali somo la Islamic knowledge, yani masomo ya dini ya Kiislamu na somo la lugha ya Kiarabu kusimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tumepata heshima kubwa kweli. Sisi taasisi yetu ya TISTA ambayo imezinduliwa na waziri mwenye dhamana mwaka jana Profesa Adolf Mkenda, inaitwa TISTA, ameizindua taasisi hii ambayo iko chini ya Mufti wa Tanzania na Mufti mwenza wa Zanzibar. Hii ndio itakayosimamia dini ya Kiislamu Tanzania kuanzia madrasa zetu darasa la kwanza mpaka form 4, form 6 mpaka universities. Kwa hiyo serikali tayari imeshatoa combination, yani takhasus combination ambazo zinaanza mwezi huu wa 7. Kwa hiyo kilichonileta ni kuja kuwasomesha viongozi wangu wa mkoa wa Kigoma wafahamu. Nimeanzia semina Kilimanjaro, Arusha, Manyara, na pale Manyara nikapata nafasi ya kuzungumza kwenye redio mbili, Smile FM na Manyara FM ambayo inasikika mikoa mitano. Nikaja Singida, sasa nimekuja Kigoma, narudi Dodoma, kisha narudi Dar es Salaam. Ndugu zanguni, hii ni kazi kubwa sana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetusaidia sana sisi watu wa dini. Kwa hivyo yatakapoanza mambo haya myashike kwa magego. Leo vitabu tutatengeneza sisi, tunaikabidhi serikali na serikali inarudufu na sambaza mashuleni bure. Takbir. Kwa hivyo somo la Arabic sasa hivi ni core, yani ina combination, na somo la Islamic knowledge ina combination. Kwa hiyo hizo takhasus nimekuja nazo kwa ajili ya kufanyia semina. Lakini sio sisi tu watukufu wa Islamu, na wale ambao ndugu zetu katika Adam wa Kristo nao wamepewa combination zao, na somo la divinity, yani Bible knowledge, nalo vile vile limechukuliwa na serikali, litasimamiwa vilivyo kama yanavyosimamiwa masomo mengine ya dini. Kwa hivyo tumpongeze sana mama yetu, tumwombee sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu amhifadhi na serikali yake yote kwa kazi kubwa ambayo wamekusudia kuwalea Watanzania katika maadili yaliyokuwa mema. Baada ya kuzungumza hayo, sallallahu ala Muhammad. Baada ya kuzungumza hayo, nirudi kwenye concept iliyotukutanisha hapa, ndoa.
Sogeza mic.
Nini maana ya ndoa? Ndoa katika Uislamu maana yake ni mkataba wa hiari wa watu wawili wanaoamua kuishi pamoja kwa kufuata taratibu na kanuni za dini ya Kiislamu. Hii ndiyo maana ya ndoa kwa Uislamu. Lakini lengo la ndoa ni nini? Lengo la ndoa ni hifadhi, ni kinga ya zinaa. Lengo la ndoa ni kutukinga sisi na zinaa.
Na hii ndio tofauti kati ya binadamu sisi na wanyama. Wanyama hawana ndoa. Umuhimu wa ndoa katika Uislamu. Umuhimu wa kwanza wa ndoa, kwanza ni ngao ya zinaa. Na nini najua zinaa ndio inaharibu kila kitu. Wanasema wataalamu wa Islamic knowledge kwamba zinaa inapoongezeka katika jamii inapelekea maradhi ya zinaa yanaongezeka, yaani wanasema sexual transmitted diseases, maradhi ya zinaa karibia 25 sasa hivi. Maradhi ya zinaa yakiongezeka katika jamii yanapelekea vifo vinaongezeka. Ndio watu wengi wanakufa kwa ukimwi na mambo mengine, kaswende, kisonono na mambo mengine, pangusa, sijui nini. Vifo vikiongezeka katika jamii vinapelekea mayatima kuibuka katika jamii. Zinaa hii consequences zake ni nyingi sana. Vifo vikiongezeka na mayatima wakitokea, huduma za jamii zinapungua katika jamii, katika family level, national level na international level, na mwishoni inakuwa globally, inakuwa dunia nzima. Burden, watu wenye nguvu wamekufa, watoto wanahangaika mitaani. Kuongezeka kwa zinaa katika jamii kunapelekea kuibuka kwa wanawake makahaba wasiotaka kuzaa, wanapiga sindano, vijiti, wanaweka loop, ambavyo hivi navyo vile vile vinaitwa madhara kama fibroids, F I B R I D S, fibroids, yani viliba tumbo. Wakina mama wengi wanaopiga sindano, wanaweka loop, wanaangukia kwenye yani viliba tumbo, fibroids. Sasa hizi contraceptives zinaleta madhara makubwa sana, pamoja na kuwa mnasema ni uzazi wa mpango, wengine wanapata kansa ya uzazi. Kwa hiyo zinaa inapoongezeka katika jamii inaibua ndoa za wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na ndio kazi sasa hivi dunia ambayo inapambana. Hatutaki kuzungumza Marekani wanafanya nini kuhusiana na mambo ya ndoa za jinsia moja. Hii ni haramu katika Uislamu, ndugu zangu. Lakini kuendelea au kuibuka kwa zinaa katika jamii kunapelekea mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wote wa maadili mnaouona duniani sasa hivi ni zinaa tu. Leo Waislamu wanashindwa kufanya biashara madukani. Ukija Kariakoo, kila duka la Kiislamu ameweka sanamu la mwanamke na liko uchi. Yaani imekuwa masanamu ndio yanafanya kazi ya kuuza dukani. Zinaa yote hii. Zinaa inapoongezeka katika jamii, mmomonyoko wa maadili unakuwa mkubwa. Mwishoni umuhimu wa ndoa unaondosheka. Zinaa ikienea, wanawake wanasema kuolewa ni utumwa, na wanaume nao wanasema kwa nini nioe? Kwa nini nifuge ng'ombe wakati maziwa yanapatikana? Ukija kule Dar es Salaam kuna mitaa ya Buguruni, Kimboka pale bar, shilingi 2000 unapata mwanamke. Na wanawake wengine ni mkopo tu. Mitaa ya Sikukuu, mitaa ya Masaki kule, Kanini, Feri kule, Temeke ndio usiseme, Kinondoni ndio usiseme, kuliko tafute mwanamke Dar es Salaam.
Mnyamani,
Yaani ni rahisi kupatikana, afadhali hata nyanya unaweza ukakosa sokoni, sio mwanamke. Wanawake wanajiuza. Thamani ya wanawake iko wapi? Thamani ya wanaume iko wapi sasa hivi? Kwa hiyo umuhimu wa ndoa unaondosheka kwa sababu tayari already wanawake wanapatikana. Kuenea kwa zinaa katika jamii kunapelekea kutokea watoto mitaani. Kule Kenya wanaitwa chokora, Tanzania wanaitwa watoto wa mitaani. Hakuna mtaa unaozaa kila mtoto na baba yake. Sasa wale watoto mitaani baadaye ndio wanaingia katika madawa ya kulevya, wengine wanaingia katika ujambazi. Ndio kama mnasikia kuna fisi, kuna panyarodi, kuna mamba, kila eneo lina watu wake. Hii yote ni zinaa. Kwa hiyo umuhimu wa ndoa katika Uislamu, yani inaondosha zinaa. Lakini umuhimu mwingine, ndoa inasaidia kuunganisha familia au koo mbili zilizokuwa hazijulikani, hazijuani. Kwa ni kiunganishi cha jamii. Kama mnavyoona watu wa Nzega leo wanaungana na watu wa Kigoma. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndoa hii. Lakini ni money exchange. Kama utakuwa umeoa kwa baba ambaye ana pesa, wewe kijana huna pesa, unaweza ukapata mtaji kutoka kwa baba mkwe. Lakini vile vile kama wewe baba Ulioa pale kwa baba mkwe, Mungu amekujalia uwezo mkubwa, ni rahisi sana kusapoti kule ukweni, na matokeo yake wanakuwa na uchumi. Kwa hiyo ni money exchange. Lakini vile vile ndoa inaondosha migogoro katika jamii. Kijana huyo aliyooa, kama mnavyosikia, wanatupiana maneno na babu yake, maanake anasema pasiwepo na mgogoro, huyu ni mke wangu babu, pamoja na kuwa tumevaa kilemba kimoja, lakini huyu ni haramu na alaika. Tena kazungumza Kiarabu, mabruku bwana harusi. Bwana harusi anapiga Arabic, anasema haramu na alaika, babu ni babu, hapo usichezee. Umeona? Kwa hiyo ndoa inaondoa migogoro. Sasa na kuku, angalia kuku, ukiwa nao kuku labda una makoo manne, alafu kuku jike ni mmoja. Asubuhi wewe angalie, kila mmoja anapiga miserereko na hivi, mwingine anapiga chelelea kuja hivi, wote wanamgombania mmoja tu. Kwa hiyo utajifunza nini? Ndoa inaondoa migogoro, inaleta amani. Ukishamuona yule ni mke wa huyu mtu, huwezi kumwendea tena, kwa sababu utaleta ugomvi. Kwa hiyo ndoa inaleta namna hiyo. Lakini vile vile ndoa inasababisha jamii kuwa na utulivu. Ndugu zanguni, utulivu wa dunia hii umeshikwa na wanawake. Ndio Mungu akasema litaskunu ilaiha. Utulivu wa mwanamke, wa mwanaume, psychologically, physiologically na kila kitu uko kwa mwanamke. Na hawa wanawake ndio wamekomboa dunia. Hata Nabii Musa alipotaka kuchinjwa na Farao, aliyemwokoa ni Asia. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anakimbizwa kimbizwa na matatizo aliyopata Bi Khadija. Kwa hiyo wanawake wana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Na laiti kama wangefahamu wanawake wao ni malikia, waangalie ndoa. Wanawake katika Uislamu, ninyi mna haki saba katika ndoa, lakini mna wajibu wenu mmoja tu, na kila mwanaume ama kila mwanamke na mwanaume, kila mmoja ana wajibu wake ndani ya ndoa na ana haki zake ndani ya ndoa. Ni muhimu sana. Haki ya kwanza ya mwanamke katika Uislamu ndani ya ndoa, lazima mwanaume akupe unyumba. Kama jongoo hapandi mtungi, ndoa imekufa. Lakini vile vile haki ya pili, chakula. Haki ya tatu, mavazi. Haki ya nne, matibabu. Ya tano, elimu. Kwa hiyo haki zako zote hizi ni haki zako kuzidai, na kama mwanaume hawezi kuzitekeleza hizi, hafai kuoa. Ndio maana Mtume anasema ya mashara shabab, ma istata'tum minkum alba'at falyatazawaj fa innahu la ghaddu albasar wa ahsanu farj wa man lam yastati' fa alayha bisawm. Kama wewe kijana wa Kiislamu huwezi kumhudumia mwanamke, fanya funga, kwa sababu funga ni ngao. Lakini hizi ni haki zako, na haki ni nini? Ni yale mambo yote ambayo unayadai kwa mwenzio kutekelezee, hizo ndo haki. Na wewe wajibu wako ni kumtii mume wako katika yale aliyokuamrisha na yale ambayo hayapishani na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume anasema la ta'ata makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumwasi Allah jalla jalaluhu. Hata ukisikia baba yako amekufa, mama yako amekufa, huna ruhusa ya kunyanyua mguu wako kwenda kutembea au kwenda kwenye msiba bila ruhusa ya mume wako. Na ufahamu mwanamke wa Kiislamu, ajannat tata aqdam tata azwaji, pepo yenu ninyi wakina mama, ziko pepo zenu ziko chini ya nyayo za waume zenu.
أقدام الأزواج.
Waume zenu wabandue miguu, ndio ninyi mtapata pepo. Usichukulie Uislamu mazoea, haki zako ziko pale. Na wewe mwanaume wa Kiislamu, hata kama mke wako ni boss anaingiza mshahara, usimlazimishe kutoa pesa yake. Pesa unatakiwa utoe wewe. Kama ni rent, nyumba una kodi, ni wewe mwenye responsible. Wazungu wanasema there is no duty without responsibilities. So you have to fulfill your responsibilities. Hakuna kudai mambo ya haki haki wakati wewe hujatimiza wajibu wako. Wanaume tutimize majukumu yetu. Leo wanawake wanabeba ndizi humo humo, mihogo humo humo, Karanga humo humo, siku hizi Dar es Salaam wanaleta kifurushi, hawanapita kuanzia Buguruni, Kariakoo, wanatembea kama nini sijui. Yaani yote ni ukosefu wa wanaume kudhibiti wajibu wetu. Kwa hiyo mwanaume, kijana umeoa, ujue kwamba mtoto wa watu ndo huyo. Kwanza ni haramu kupiga ngumi usoni, na mwanamke hapigwi katika Uislamu. Ukitaka kumpiga labda mpige na kanga. Jitahidi kufanya counseling sana, na ujue kuna women psychology. Wanawake wana mabadiliko mabadiliko, hasa akiwa na mimba. Usije ukaona na mimba ukafikiri ameshabadilika. Anaweza kumwagia maji ya dagaa, shombo, kila kitu, akakusikia harufu kama beberu, yaani unanuka wakati umekoga. Kwa hiyo lazima uangalie, usije ukapeleka ngumi au ukaanza kumtukana, utaharibu mpaka mtoto mwenyewe. Mtoto anasikia akiwa tumboni na anaanza kuathirika akiwepo tumboni. Matokeo yake mnakuja kuzaa watoto ambao ni tabora rasa, yani viraza, hawana akili kwa sababu ya kumpa matusi, kashfa mwanamke anapokuwa na mimba. Wanawake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi tatu kwa watoto wao, na baba amepewa nafasi moja tu. Kama mama na wewe kijana una baba na mama, au ninyi wote hapa mna baba na mama, una nyumba nne, unataka kugawa sawa sawa kiuislamu, mama unampa nyumba tatu na baba unampa nyumba moja tu. Mungu ndivyo alivyozungumza. Una 100,000 unagawa mafungu manne, 75,000 unampa mama, 25,000 unampa baba. Huu ndio mgao wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mama yako akikwambia mwanangu, naomba uniletee moto, baadaye baba yako anakuja, naomba uniletee kiti. Ukianza kwenda kwa baba yako umepata laana ya Mwenyezi Mungu, inabidi uanze kwenda kwa mama yako. Huu ndio Uislamu unavyozungumza. Kwa nini mwanamke amepewa nafasi tatu? Ile nafasi ya kwanza ni kubeba mimba, nafasi ya pili ni kumzaa mtoto, ni probability, ima wafe wote wawili, ima wapone wote wawili, ima mtoto apone mama afe, ama mama afe mtoto abaki. Mwenyezi Mungu akampa nafasi ya pili. Lakini kumnyonyesha ni miaka 2, na wanawake nyonyesheni miaka 2. Kuna watu wa psychology wanasema ubongo wa mtoto ambaye hajanyonya chini ya miaka 2 hauungani vizuri. Sasa maziwa ya kopo haya mtihani tu. Ndio maana skuli watoto wanapata division 0 wengi, kwa sababu hata kunyonya kwenyewe attachment ya ziwa la mtoto, tabia ya mtoto inaanza kwenye ziwa la mama yake. Ukatili au kuwa na roho nzuri inaanza kwenye attachment ya mama. Haya ndio masomo ya psychological, tuna psychology tunayofundishwa. Kwa hiyo ukitaka mtoto wako awe mzuri, mnyonyeshe miaka 2. Sasa kina mama siku hizi mnajifanya masuperwoman, hamtaki kunyonyesha, wengine hawataki kuzaa. Sasa hivi wengine hawataki kuzaa kabisa. Akamwambia tena, kishaona mtoto wake ameolewa amezaa, na yeye yuko anasema mimi mwanangu azae wajukuu zangu na mimi tukutane naye hospitali, haiwezekani. Kwa hiyo anachokifanya anapiga sindano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.